Hawakwezi watu wanaojikweza.
God do not exalt people who exalt themselves.
Mungu hawapi milki watu ambao watajiinua mioyo yao.
God does not give possession people who lift their hearts.
Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Hebu sema Mungu wadharau wenye dharau,
Wenye dharau.
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Huwapa wanyenyekevu rehema.
Kama unadharau, nimesoma kwenye Biblia kuna watu ambao wanadharauliwaga na Mungu. Alafu ile andiko limerudiwa pia kwenye Samuel, ukisoma utakuta nasema Mungu mdharau mwenye kumdharau na muheshimu mwenye kumheshimu. Mungu, aina ya watu ambao Mungu anawadharau, ukishaona unadharau ndani yako, jua ya kwamba na wewe unadharaulika mbele za Mungu.
If you feel like you're despising someone in your heart, know that before God despise
Not even someone, even things of God. Unajua kuna watu wanadharau hadi makanisa.
People even despise things of God.
Kuna watu wanadharau.
Churches.
Kuna mwingine ameingia tu leo hapa, aliponiangalia sema akadharau moyoni mwake.
Someone might come here in the heart may despise.
Ndiyo mchungaji wao.
So this is the pastor. Okay.
Jua na wewe umedharauliwa na Mungu kabla ya kudharauliwa na mimi kwa shadede.
Know that God has also despised you before he despised me.
Kuna watu ukiwaangalia namna hii unaanza kuwadharau.
When you look at
Saa zingine mtu mmoja akaniandikia akaniambia mume wangu anasema naenda kwenye makanisa ya vichochoroni, amedharau Mungu.
Someone said the husband is saying she attends churches in the hoods.
Yeyote mwenye dharau
Whoever despises is also despised by God himself.
anadharauliwa na Mungu mwenyewe. Hakika niliwaambia, ukiona hakika, mimi naendelea kuzikusanya, mimi sijui kama unakusanya.
Surely.
Ukiona hakika manake ni kiapo, Mungu ameapa. Na Mungu akiapa, even mercy can never sort it out.
When you see surely, that means God has taken the oath.
Anasema hakika yake huwadharau wenye dharau,
He said surely despises those who despise,
bali huwapa wanyenyekevu neema.
But give the humble the grace.
So moyo wa unyenyekevu
So the heart of humility
unamfikisha mtu kwenye milki. Vivyo hivyo ninyi vijana watini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi, lakini wapa wanyenyekevu neema. Siku ukitaka neema iondoke kwenye maisha yako, entertain pride.
The day want the grace to be removed from our life, ingiza tu kiburi.
Si kila mtu anakupongeza kazini.
Everyone praises you in your office.
Wewe ni mfanyakazi bora.
You are the best worker.
Anza kudharau watu.
Begin to be scornful against people.
Watu watakuona kama nyanya chungu.
People see you like nyanya chungu.
Maana aliyekupa hiyo neema ni Mungu.
Because the one who gave the grace is God.
Ni upumbavu sana kujilinganisha na watu waliokushinda, waliokuzidi chochote.
It's very stupid to compare yourself with the people who are above you.
Unajua kuna watu ambao wakiwaangalia watu kuna vitu wamewapita. Amekupita kiwango cha maombi, amekupita nini. Kuna neema Mungu amempa mtu ambaye wewe huna. Na unajua huna, maana ungekuwa naye ungekuwa sawa na yeye, huna. Lakini kwa namna ulivyo na kiburi ndani unajilinganisha. Nasema kwani ana nini na mimi na nini? Wewe. Moja ya njia ya kufanikiwa na kujiunganisha na neema watu walizonazo ni kuwaheshimu na kuwanyenyekea ukishagundua ya kwamba hauna walichonacho.
One way to prosper and have the grace of other people is to humble and honor them.
Epuka sana
Avoid so much
kujilinganisha na watu ambao wamekupita chochote. Hadi ofisini kwako.
Avoid compare yourself with the people who are above you in any way.
Hata kama sio wa dini yako, wewe heshimu kile Mungu alichowapa wao ambacho wewe huna.
Even if in your office, Just honor what God has invested in them.
Hata kama sio wa imani yako, usianze kufanya naye vita.
Even if they don't belong to your faith, don't begin to wage war with them.
Wewe nyenyekea, maana Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Hali ya kwanza ya muhimu lazima uwe nayo unapoingia kwenye milki yako, mtoto wa Mungu, na uwe unajikumbusha kila wakati, jipime hali ya unyenyekevu ulionayo.
The first thing to assess yourself is to assess the status of humbleness in your heart.
Kwa sababu utakapoingia katika nchi yako na kuimiliki,
Because you can get your land to have dominion, And God will be testing you.
Mungu atakuwa anakujaribu. Kuna saa Mungu atakupa hela nyingi.
There are times God will give you a lot of money.
Alafu huyo huyo Mungu atawaleta maskini karibu na wewe.
The same God will bring poor people close to you.
Punga mkono kama unanielewa. Atakusababishia vimaskini vinakuzunguka. Una laki moja, yani una 100,000 na kila anayekufuata anakuambia, wanakuja watu 10 na kila mmoja anakuambia naomba 10,000 tu.
So God will cause poor people surround you. They need 100,000.
Na ile laki umeshaibana, unasema hii
And you have only 100,000.
Ni ya kwangu na watoto wangu.
You say this one is for personal expenditure.
Halafu Mungu anakupangia watu 10. I'm telling you.
And God lines for you
Anakuja wa kwanza, hana hoja nyingine, naomba 10,000 tu. Unasema hamna shida, chukua.
They come the first 10,000.
Anakuja na wa pili, hana hoja nyingine, hasemi hata 500, naomba 10,000 tu, mpaka wanafika 10, manake 100,000 yote umeitoa.
Until 10 poor people come, that means the whole money give out.
Mtu mwenye moyo wa kiburi ndo hapo anasema, ah, wananitegemea sana.
A person with pride will say, these guys so disturb me.
Moyo umeshainuka. Wana nini? Sikiliza Meku, una habari yako inayofuata is a demotion.
The next what comes to you ni kuteremshwa daraja.
Mungu atakushusha ili akuthibitishia kwamba huwa anabariki na huwa anaondoa baraka.
God will demote you to confirm to you that God blesses and remove the blessings.
Hali ya pili
The second condition.
Lazima uwe nayo wakati unaendea kwenye milki yako.
The second condition of our heart.
Hali ya moyo ni moyo wa utii.
The second condition of our heart is the heart of obedience.